Ule wimbo wa kutaka kupostiwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF unaendelea katika mitandao ya kijamii, na hivi sasa muda mfupi uliopita shirikisho hilo kupitia peji zake za michuano ya Champions League pamoja na shirikisho kombe la shirikisho wameposti zile timu ambazo zimefanya vizuri ugenini na wakaandika "Away wins put them closer to 2022-2023 TotalEnergies CAF Champions League Group Stage", wakimaanisha kwamba ushindi walioupata ugenini umewaweka karibu na kuingia hatua ya makundi katika msimu wa 2022 2023. Na hapo zikatajwa timu ambazo ni majiant walioshinda away kama Mamelodi Sundowns ambao tunaona wamepata ushindi wa mabao 7-0, lakini pia Zamalek ambao na wenyewe pia wamepata ushindi wa away pamoja na Simba Sports Club ambayo pia wameinyoa Primeiro de Agosto ya kule nchini Angola. Kwa hiyo ushindi huo wa Simba umerejesha zile tambo za kupostiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na ni vitu ambavyo nilivizungumza mapema kwamba katika shirikisho hili hivi karibuni kumekuwa na tambo hapa nchini Tanzania, timu ambayo inapostiwa. Tumeona Young Africans wakipostiwa mara kwa mara, Mayele nani akipostiwa matches ambazo walikuwa wanacheza mwanzoni zile dhidi ya Zalan, baada ya hat-trick mbili zile Mayele akapostiwa na vitu vingine vya design hiyo, lakini iliibuka stories kwamba Simba wanapostiwa sana kuliko Young Africans katika mitandao hiyo na vitu vingine, mpaka wakasema Rabi Hume ambaye ni admini wa peji za Simba kwamba ndo admini wa peji za CAF. Ni stories tu, lakini mwisho wa siku mchawi pekee wa kupostiwa katika social media hizi za CAF na vyombo vingine vya habari barani Afrika ni kufanya vizuri pekee. Yaani ukipata matokeo bila shaka utapostiwa. Kwa hiyo nadhani tuendelee kupambania nafasi zetu nne kama taifa katika michuano hii ya kimataifa. Tunaona vilabu ambavyo asilimia kubwa havijafanya vizuri bado katika nafasi nne, vilabu vitatu havijafanya vizuri, ukianzia Geita Gold ambaye tayari ameshaaga mashindano, lakini pia Azam FC ambaye ugenini hajafanya vizuri, amepigwa 3-0, lakini pia bado Young Africans ana mlima wa kupanda dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo tupambanie hizi nafasi na Mungu akipenda tutaona hizi kama walizopostiwa hapa, hizi itakuwa ni vilabu vya Tanzania. Ukitizama wamepostiwa Mamelodi, wamepostiwa Simba, lakini pia wamepostiwa Zamalek. Kwa hiyo kama vilabu vyetu vingekuwa vimepata matokeo, bila shaka tungeiona bendera ya Tanzania iking'ara na kushamiri katika peji hizi za CAF. Niachie comment yako, unazungumziaje kupostiwa kwa Simba au kwa Simba kupostiwa katika peji za CAF imekuwa sio big deal tena, ni kitu cha kawaida?
Hatujamaliza. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.